Mjinga tu. Umeeleweka? Hatutaki vitu vya namna hiyo, tunataka vitu vya maendeleo. Mimi nifuatane na mtu uniletee mambo ya maendeleo. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Nawapongeza akina baba na akina mama kwa kuungana na BAKWATA Online Academy kupitia wataalamu tuliokuwa nao, tunakusudia kufanya mambo makubwa zaidi kuliko hayo, mpaka kufikia kuwa na chuo kikuu, tusome tupate ilmu, watu waende mbali. Na kuna Darul Maarif imeonyeshwa na Al-Ustadh Maadhi pale, kutakuwa na maktaba kubwa, lakini pia Darul Maarif ni kituo cha elimu ambacho katika kila mkoa kipo, kila wilaya kitakuwepo. Na sasa hivi pale Iringa, sasa hivi kanieleza Sheikh Al-Abd katoa jengo kubwa ambalo tutakuwa nasoma pale Darul Maarif, na pia Wamasri wako pale watakuwa wanasomesha. Imetandikwa BAKWATA Darul Maarif, na hiyo yote imo ndani ya hiyo BAKWATA Online Academy, ndio katika mkupuo huo mmoja. Hayo yote ni maendeleo, watu hawaendelee bila elimu. Hata siku moja watu waendelee. Ukiona watu wamerusha mandege ni elimu ile. Tunaelewana uzuri mpaka hapo? Kwa hiyo hayo yote ni mambo wamefanya mashekhe hawa na ni mambo mazuri. Na kuna sehemu nyingi tu ambazo watu sasa muendelee, kila mmoja mkitoka hapa mkafanye. Na BAKWATA Online Academy ni watu wote tu, taasisi zote, Muislamu yoyote anayetaka aingie kwenye BAKWATA Online Academy, ni ilmu bila hudud. Watu waingie tu, kwa sababu sisi haja yetu ni kuelimisha Waislamu wote kwa ujumla. Yuko mtu mmoja alinifuata nyumbani, maajabu, Sheikh Maadhi, ambaye mimi si Muislamu naweza kusoma, nikamwambia soma. Kuna mtu anaitwa Maadhi kule, namba yake hii hapa, wasiliana naye, soma. Si elimu, wewe soma. Kwa hiyo Waislamu, hayo ndio ambayo tulikuwa tunataka tuyazungumze leo, na tunazungumza kwa uchungu kwa sababu kuna haja sasa ya kuondoka tulipo. Kisha mnachotakiwa kujua nyinyi, kwa kitu gani tumerudi nyuma Waislamu? Tumerudishwa na fitna, uongo, majobless ya ovyo ovyo, kuzungumza kitu kisichokuwa nacho. Yaani mtu ametoka msikitini kaswali sasa hivi, na Mtume anasema mathalu salatikumul khams, ile hadithi ile, kwamba mfano hizi swala zenu tano ni kama mfano wa mto unaopita mbele ya nyumba ya mmoja wenu, mbele ya mlango wa nyumba ya mmoja wenu, ikawa anaoga katika ule mto mara tano kwa siku. Kisha akauliza Mtume kuuliza maswahaba, fahal yabqa ala jasadihi daranun, je, atasaliwa atabakiwa juu ya kiwiliwili chake na nongo? Atakuwa na nongo mtu anaoga mara tano kwa siku? Wakasema hapana. Ata basi hivyo hivyo swala tano zinaondosha madhambi. Lakini sisi hatuondoshi madhambi. Semeni kwa nini? Si ukitoka msikitini unakwenda kwa jobless, unaanza kuteta, unaanza kufitini, unaanza kumkadiria imamu kwamba huyu hana management, ana hivi. Unasikia bwana? Wewe ulikuwa redundancy yako umefukuzwa kazini, unataka kuleta migogoro msikitini, ndio kazi yako. Shekhe mkoa hafai, shekhe wa wilaya hafai, shekhe wa kata hafai, mwenyekiti hafai, sharifu anatusimamia academy anasema hafai. Itakuwa namna gani bwana, namna hiyo tutakwendaje? Lakini sasa hivi ndio umetoka kuswali, madhambi ya toka swala ya nyuma mpaka pale yamefutwa kwa maelezo ya Mtume. Wewe unatoka unasoma madhambi mengine. Wewe unatarajia kwamba unaweza kuingia peponi? Je, umetoka katika swala umefutwa madhambi yote, unaanza mengine hapo na kufa. Utakuwa katika hali gani? Waislamu acheni. Acheni mambo ya namna hiyo. Acheni mambo ya kijinga. Hapo Waislamu pia acheni kusikia sikia maneno ya watu. Sisikie sikia maneno ya watu. Mtu akizungumza neno ukiligundua la fitna, la uongo, la kusingizia, mwambie bwana motoni kaingia mwenyewe, mimi niko katika masuala mengine. Kaingia peke yako. Tababuka mwenyewe, kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kaungue mwenyewe. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo BAKWATA ni chombo chenu. Leo wahadhiri, simama Rajab. Unamwona yule kijana? Ni katika wahadhiri, yeye mwenyekiti wa wahadhiri, Wahadhiri wote Tanzania hawa unaosikia wanazungumza mambo makubwa ya kutisha. Na zamani walikuwa ndio watu wa takbiri, wanatembea tembea takbiri, Allahu Akbar, takbiri. Wale nimeambiwa acheni, wamesema tumeacha Sheikh. Sasa hivi wewe tutume kazi, tunafanya kazi. Wale kazi ya BAKWATA tumeifanya ndani ya miaka 6 mpaka sasa hivi. Leo vijana wetu wanafanya kazi kubwa, hata khutba tunampa na kutubu yule BAKWATA. Kweli si kweli bwana? Ni katika jumla makhatibu wetu pale BAKWATA. BAKWATA zamani ilikuwa namna hiyo. Leo tunamchukua anakuja kutuhutubia hapa. Anakuja kufanya mambo ya kheri. Kwa sababu haja yetu ni kujenga umoja na mshikamano, elimu na maendeleo, mambo ya uchumi ndio tunayotaka sisi. Kasha.
Inshallah Mungu atuwafikishe, Mungu atutengenezee mambo yetu. Nawaomba radhi, nimepata na jadhba ya kuzungumza kwa sababu mimi ninakasirishwa sana kufanywa mambo ambayo nayajua haya kazi yake ni kukwamisha maendeleo ya Uislamu. Alafu tuogope hata mnaweza kana wametumwa labda. Maadui ya Uislamu wanaweza kuwatuma watu kama wale, maanake hawatumi watu wa kando, wanatumwa wale wale waliomo ndani. Ndio kawaida. Nyinyi mmepata kuona ugomvi wa msikitini kumetoka mtu nje? Si mle mle ndani. Kama katumwa je, utajuaje?
Idha raaitahum tujibuka ajsam.
Idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, ukiwaona maumbo yao na nini, mili yao inakupendeza, watu wazuri, wana majuba, wana makoti, vilemba na nini, afu wana fasaha, akizungumza kitu asema hela zimeliwa, hela zimeliwa. Maneno tu, hakuna hela yote iliyoliwa. Nimeingia msikitini mimi, kufika pale, mufti umefanya vizuri leo umekuja. Imamu wetu jamani, imamu wetu leo nataka tukukabidhi uondoke naye. Nikamwambia kwa nini? Michango yote iliyochangwa anakula yeye. Mpaka sasa hivi kala shilingi ngapi hapa? 200,000. Nikamwambia tayib. Je, huyu imamu mwamlipa kiasi gani? Kwa sababu ana watoto, ana mke, ana familia, ana baba, ana mama na kila kitu, naye mwenyewe binafsi. Tunamlipa kitu gani? Tunachopata tunampa. Mbona hamjafanya huwezi kusema tunachopata tunampa. Lazima alipwe. Hiyo hamjafanya sawa sawa, lazima mkae chini muangalie mnamlipa kiasi gani. Imamu njoo, akaja. Umekula kweli? Nasema nimekula kweli shekhe, nilikuwa na shida, watoto wangu hospitali na nini. Nikaingiza mkono kwenye juba, nikatoa 200,000, kama 200,000 nyingine zinakuongeza na zile mbili, endelea kula. Mnamchezea imamu, imamu mtu mkuu, mtu mdogo bana, imamu anakaa nafasi ya mtume. Namchezea mwalimu wa madrasa, mwalimu wa madrasa mtu wa mchezo. Nachezea wahadhiri wanazungumza mambo ya dini, mashekhe hawa wanahangaikia dini toka asubuhi mpaka ghurubi shamsi, toka ghurubi shamsi mpaka tului shamsi, kazi yao ni hiyo ya dini tu. Utamchezea mtu namna hiyo, akikuapiza huwezi kukaa. Nikamwambia tukaeni sasa, tukatengeneza utaratibu wa kulipwa, na mimi nikasema haya, na mimi natoa hela hizi za kuanzia. Ndio inavyotakiwa tuwe na akili. Sasa hayo tutapata wapi? BAKWATA Online Academy, utawala, uongozi, hiyo management mnaosema nyinyi, imeeleweka eh? Uchumi, haya yote yatatengenezwa kwa sababu tumesoma. Tutaweza kuwalipa walimu, tuwatalipa walimu wa madrasa, maimamu, watu wote wakae. Pesa lazima, asikudanganye mtu akasema pesa haifai. Mtu nani amekwambia pesa haifai? Wewe umesoma wapi rafiki yangu? Umesoma wapi? Oh, mimi nampa kazi yangu kuupa ugongo ulimwengu. Unaupa ulimwengu mgongo, mbona kunywa chai za watu? Hutaki kufanya kazi wewe, hutaki. Lakini ukienda katika nyumba ya mtu kumepikwa wali mzuri unakula. Wafikiri mwenzake ameokota, si amehangaika kutafuta yule ndio akapika wali mzuri wa nazi na nini, samaki na kila kitu, amefanya kazi. Hakuna vitu hivyo katika Uislamu, ni vitu tu wametengeneza watu, lazima tuviondoshe. Sisi ni watu wa maendeleo, watu wa elimu, watu wa uchumi, watu wa kuangalia afya zetu. Mwisho nimalizie, nitasema sana. Wasia yangu mwingine jamani,